Nimewatoa kule kuwaleta humu ndani, msizani kama mko huru. Kifungo kiko pale pale. Mtakula humu ndani, mtalala humu ndani, kila kitu mtafanya humu ndani.
Hivi kaka, unafikiri hili jambo unalofanya uko sahihi? Mimi naona ni bora hata ungeniua tu. Una maana gani kuniweka chumba kimoja na kaka yangu? Unataka nifanyie ukatili kama ulionifanyia wewe?
Nyamaza! Tena nyamaza Melina. Nimesema mtakaa humu humu ndani. Wewe utalala hapo, kakako utalala hapo. Mkitaka kutumia choo kiko huku. Nimemaliza.
Alitoka chini kabisa, maisha ya tabu, akapambana hadi akawa juu kama mbingu. Ndugu akamkimbilia kwa matumaini, lakini nyuma ya pesa kulikuwa na giza moyoni.
Dada Melina, hapa hatuna namna ya kutoka. Labda hapa tumwombe Mungu ili wageni ambao wapo nyumba ile ya kule na wao wahamishiwe hapa. Inaweza kama msaada kwetu. Bila hivyo hatutoki hapa. Mimi najiuliza kwa nini kaka kaamua kutufanyia ukatili wa namna hii? Tumemkosea nini sisi? Basi atuue. Sawa. Mungu ndo anayejua. Kwa anachokifanya yeye, kama anaona yupo sahihi, si tumwachie Mungu.
Maumbile yamegeuka maumivu.
Mke wangu, unaenda wapi usiku wote?
Nenda wapi? Wanataka twende wote? Wanataka twende wote? Shika. Shika. Sasa sikia nikwambie. Mimi hapa natoka. Nenda zangu huko kwenye mizunguko yangu. Nikirudi nikute kila kitu kipo tayari. Sitaki maswali mengi. Alafu kingine, maswala ya kuniuliza mimi hapa naenda wapi, maana uli usiku, hiyo haikuhusu baba. Wewe angalia hapa unakula, unashiba na kulisha. Maswala ya kuniambia oh unaenda wapi, unaenda wapi? Sitaki uniulize. Na sisi tumeelewana, wewe ni mtu mzima.
Sawa mke wangu. Hata kama unanilisha, sawa, unanipa pesa, lakini usinisimange mama yangu. Maisha yana pande mbili, shida na raha. Zote lazima tuziishi. Nakuomba sana mke wangu, usinifanyie hivi. Nakuomba.
Sikia nikwambie. Mimi sirudi kuongea maneno. Kama nilivyokuambia, nikitoka huku nikute kila kitu kipo tayari. We ni mtu mzima na sisi tunaelewana. Sitaki unijaji sana wala sitaki uniulize.
Mke wangu, siku hizi imebadilika sana. Sio Sara yule wa zamani nilikuwa namjua. Sio Sara alikuwa anasema I love you tu.
Naona uso unang'aa. Umeng'aa hatari.
Jana midofonyo, hebu tuhadisie midofonyo ilikuwaje jana?
Kama mnavyonijua mi dada yenu, nikiamwaga langu sishindwi. Mara kijana nikamshika hapa, mara nikampapasa. Mara kijana anatetemeka tete tete tete, mara kijana pu kazima. Alivyozima, kwani nilifanya kitu chochote? Si mnanijua dada yenu nilivyokuwa na pressure. Mara kidogo pressure nikamate. Hey. Kijana mara kidogo kazinduka. Alivyozinduka yule kijana nikamwambia aondoke, maana ningepata kesi. Kwa story ndio iliishia hivyo. Natamani kama mngekuwepo wadogo zangu, mngeniona dada yenu nilivyokuwa nahangaika. Hey.
Sikia, kwenye kutetemeka sio kwamba ameshindwa. Ulipaswa uongeze, yani ile kila mmoja na upokeaji wake babu. Ile kutetemeka ile ujue yani ndio mimi nani mkali zinapanda, inahitaji kudofonyolewa, yani mdofonyo unataka udofonyo inakuwaje unaiachia afu inatoka yani haijadofonyolewa na ile unatoa.
Sasa sister, hapo alipozimia hapo ndio itakuwa ongeze manjonjo. Yaani ile umpetipeti, yani umshikeshike, umtachitachi mpaka yeye mwenyewe aelewe. Yaani itakuwa umpe mahaba yote.
Lakini hakuna kilichoharibika. Si mnanijua mimi mshangazi mimi Happy. Nikaingia kwenye pochi mama nikamkatia 30,000. Mara pa nikampa na namba yangu ya simu. Najua yule kijana achomoi kwangu. Huko alipoenda atanikumbuka, najua atanitafuta. Najua mimi nikiamua langu sishindwi mama. Hey.
Sasa sister, hapo ndio pokuja kuharibu hapo. Kwaona 30,000 umempa. Yaani sister, ungejua si tulivyowaso kumpata yule dogo hata usingeongea kama hivyo.
Kwa hilo wala msijali wadogo zangu. Yote hayo yatakwisha. Msio na wasiwasi. Si mnanijua dada yenu mimi nilivyo.
Umezingua bana. Ndio nimependa.
Basi poa.
Ah, poa wadogo zangu. Ah, poa.
Ah, poa.
Sarafina, kiukweli wewe ni msichana mzuri sana, na katika maisha yangu yote sijawahi kumuona mwanamke mzuri kama wewe na mtamu. Nadhani mshikaji alikuwa na faida sana na nimechelewa kukupata. Basi, lakini kitu hiki kimoja tu alikuwa anakosea kwako. Yaani wewe ni msichana unahitaji mavazi ili uendelee kupendeza na urembo wako huo. Sawa? Ila kupitia hilo kwangu mimi ndo umefika, Mr. Kibunduki. Sawa? Nitakupendezesha na nitakupa chochote kile ukitakacho. Umenielewa?
Mke wangu,
Eh?
huyo nani ulikuwa unaongea naye?
Yule rafiki yangu.
Kwa mke wangu aliona mimi sina akili, si ndio? Kuna urafiki gani kati ya mtoto wa kiume na wa kike?
Kwa leo ndo najua kuwa urafiki wa mtoto wa kiume na wa kike hamna.
Mke wangu, tunza cha ndani wala hana shukrani. Ipo siku kitakulamba utanielewa mimi na maana gani na maanisha.
Eti ipo siku itakulamba. Hivi wewe mwanaume ungekuwa utaki haya yote, ungetoka hapa ndani na kwenda kutafuta. Sio mimi mwanamke natoka hapa naenda kutafuta, alafu narudi sasa hivi unaniambia eti awala hana. Hivi mwanaume gani wewe ambao unashinda umekaa hapa nyumbani huna lolote kwanza?
Afu unaniambia mimi hivyo. Sasa nisikilize nikwambie. Kama wewe umeshindwa kufanya kazi yako, subiri wenzako waje wakufanyie. Alafu nisikie ngongo ngongo na hilo komwe lako kama baraza la umbea, muone kwanza. Pisha kwa mimi nipite. Pisha. Pisha. Ngongo ngongo ngongo.
Mke wangu.
Oh wow. Ah, mbona nifanye surprise?
Kawaida tu.
Sawa. Niambie.
Mpenzi wangu, nimekumisi sana. Na siku kama ya leo nilikuwa naisubiri sana, maana nyumbani mjomba ananibana sana, hata wewe pia unabanwa. Lakini leo nipo free, mjomba naye hayupo. Natumaini siku ya leo ni siku ya mimi na wewe kuenjoy.
Ah, Jennifer. Uko serious kweli?
Ndio, nipo serious, uamini?
Ah, Jennifer. Ngoja kwanza niingie ndani mara moja. Zeni tuelekee. Ah, tunaweza kwenda. Lakini sitaki kuchelewa. Kama unavyojua, yani brother hataki hata kidogo nitoke humu ndani kutokana na vitu ambavyo mwenyewe unaviona. Yaani vitu vya gharama mno, yani vikipotea tu. I say, nina kesi ya kujibu. Nisongee mambo mengi. Let's go.
Sawa, tuondoke.
Karibuni. Karibuni sana, karibuni sana. Karibuni sana nyumbani. Tunaona nyumba nyingine. Surprise. Surprise dadangu. Mambo si ndio haya sasa? Ah, I say. Washemeji.
Na nashukuru.
Karibu sana. Yaani jisikieni kabisa mko nyumbani. Sister, unajua mimi na nyumba nyingi sana. Yaani chanzo cha kuwatoa kule kuwaleta hapa kwa sababu wasipendi makelele sana. Au sipendi macho majirani wanakuwa wanaangalia angalia sana. Nikaona sasa hapa kwa kuwa nina nyumba yangu nyingine nikasema kwa nini siwahamishie wageni wangu kwa nyumba nyingine?
Nashukuru sana bwana shemeji.
Ndio.
Kiti. Bwana shemeji.
Ndio.
Mungu akupe nini hata?
Sana.
Akupe gunia la chawa. Jumba lote kama kasi. Halo.
Acha kunichekesha bwana shemeji. Unachekesha sana. Ah, sister. Bwana shemeji.
Na.
Ah, karibuni sana. Jisikieni na furaha, jisikieni nyumbani. Unajua hichi kitu nilichokifanya sikutaka kuwashirikisha, sikutaka kuambia mapema. Huwa nina kawaida hiyo. Maana unajua macho ya watu ni mengi sana. Kwa hiyo huwa sipendi kukaa sehemu moja moja tu. Jamani, tena kwa dada, jiachie. Hii ni nyumba yenu. Mbona mnaanza kwanza mambo haya tena, mambo gani tena jamani?
Sasa kitu kingine ni kwamba sister wa shemeji, naombeni mnisikize kitu kimoja. Unajua kuna utaratibu wake. Sasa sio tena kama mlivyokuwa kule mkaleta tena hapa. Hapana. Mnaanza kuzunguka zunguka huku na huku huku na huku. Mnanisikiliza?
We kijana, sitaki kuamini kwa hiki ninachokiona. Yaani mahaba yote ninayokupa. Pesa zote ninazokupatia we kijana. Leo natoka na kikaragosi kama hichi. Nani huyu? Msichana mwenyewe hajui kuoga. Hata mavazi yenyewe aliovaa, yani anajulikana kabisa huyu hajui chochote. Kitu gani hichi?
Magera, sitaki kuamini kuwa ni mpenzi wako. Usimama wako kabisa.
We koma we. Unavyoniangalia mimi naweza nikamzaa huyu? Au nalopoka lopoka tu? Visichana vya sasa hivi vinajikuta vyenyewe. Kwanza hapo ninavyokuona hapo. Unawezekana ukawa na UTI, makaswende, magonjwa yote unayo, gono. Kijana uogopi?
Magera, naondoka, usinitafute tena.
Jenifa.
Niachie.
Hivyo mshangazi, unatafuta nini hasa? Nimeshakwambia sihitaji unifuatilie. Alafu wewe ni mtu mzima, kwa nini utoke na watu wazima wenzio? Wewe nikija kuachana na mpenzi wangu kisa wewe, aise, kinachokukuta wala sikwambii.
Nasema hivi, huyu kijana lazima nimpate kwa njia yoyote. Nitaenda hata kumloga, lazima nitampata. Ananichezea akili yangu. Sasa utaona.
Mnanisikia vizuri? Kwa hiyo hicho kitu mimi sikitaki ndani ya nyumba hii. Sasa cha msingi kuna chumba chenu kiko mkono wa kulia kule.
Upande wa kulia. Ndiyo.
Lakini sasa washemeji, nasisitiza tena na narudia, kuzurura zurura kwenye vyumba vingine hapana. Chumba chenu hicho hicho nilichoonyesha ndo mtakachoingia. Umesikia bwana shemeji?
Basi umeeleweka bwana shemeji.
Basi. Unaelewana? Yaani vyumba vingine msiguse. Cha msingi ni vile vyumba nitakavyokuwa nimeelekeza tu, sehemu ya jiko, chumba chenu cha kulala, sebuleni, ila kama kuna chochote kile nitawaambia ni mimi. Nadhani tumeelewana. Sasa mimi nadhani haya mabegi haya eti niwasaidie.
Bwana shemeji, lakini nikusaidie kidogo.
Hapana, hapana. Ngoja niwasaidie. Niwasaidie maana mashemeji wewe, ngoja niwasaidie kwanza niingize.
Sawa sawa.
Ngoja kwanza niingize huku ndani.
Asante.
Nadhani kama kuna nani hapo utanifuata. Nyinyi mnaweza mkatulia tu hapa sasa.
Haina shida.
Ngoja niwapelekee mizigo yenu kwanza. Sawa, utanikuta. Lango wewe naye wewe. Haya bwana.
Mama watoto, sio sehemu ya kukaa hiyo, atikaa kwenye kiti.
Hapa wanaweka chakula. Kaa kwenye sofa hati. Ina maana hujui kwamba hapa inakaa glasi.
We naye uliambia hapa inakaa glass. Hebu uliona wapi wewe mwenyewe mshamba tu kama mimi hapa.
Jamani. Nimeshaona mama watoto. Hayo si ndo mambo mazuri niliyokuambia. Yaani ndo uzuri. Ulivyoniambia mdogo wako ana fedha, mimi nikajua kabisa hapa mambo atakuwa ni mazuri ati. Ni kula na kusasa na kujigaragaza. Hebu wewe rudi rudi. Kaa huku ati. Sasa mwisho wa siku upasue TV. Si ukae huku kwenye sofa muda wote nazungumza mama watoto. Eh? Alafu watasikia mwisho wa siku wajue sisi ni washamba tumetoka Rombo. Umeona hicho kitu hapo? Ni kile kitu cha kuzunguka namna hii tulionaga kwenye TV wakati tukiwa Rombo. Unaikumbuka? Eh. Hapa ndugu zangu kina Rami, yani mpaka washangae wenyewe.
Dada. Chumba chako kiko tayari?
Samahani dada, sijui wewe ni mwenyeji maeneo haya.
Ndiyo. Nikusaidie nini?
Oh. Nilikuwa namuulizia mshikaji mmoja hivi anaitwa Kibunduki. Sijui unamfahamu?
Kibunduki
Ya, Kibunduki.
wa nini?
Nina misheni naye, kuna misheni tulipanga tukawa hatujaimaliza. Kwa hiyo namtafuta ili tukamalizia misheni yetu.
Dada samahani. Inaonekana kabisa wewe ni mgeni mtaa wa hapa.
Ya, ni kweli maeneo haya mimi ni mgeni. Haya maeneo mimi ni mgeni na nimekuja kwa ajili ya kumtafuta Kibunduki. Kama utakuwa unamfahamu, naomba unisaidie.
Samahani. Unaweza ukaniambia wewe ni nani?
Unahitaji kunifahamu? Eh? Unahitaji kunifahamu? Labda nikupatie hela soda. Nikupatie ukapate soda afu unisaidie kunielekeza Kibunduki anapoishi.
Dada sikiliza nikwambie. Sihitaji pesa.
Sio kwamba nakupa hongo. Hii ni kwa ajili tu ya kusimamisha na kupoteza muda wako, mradi tu nimpate Kibunduki alipo. Yeah.
Kibunduki mimi ni mjomba wangu. Alafu umenishtua sana. Unijui na mimi sikujui. Maana umemuulizia mtu ambaye mimi namjua.
Oh. Kumbe Kibunduki ni mjomba wako wewe.